Wamempiga dada yetu na sisi tumemlipa kisasi, tumempiga shemeji. Dada tusamehe kwa kumpiga shemeji yetu.
Shemeji yetu atusamee.
Tumemwadhibu. Haiwezekani amuonee dada yetu. Ndio maana tumemrudishia kipigo na si wenyewe.
Haiwezekani. Ndio.
Tumemwadhibu.
Mabwana wa Yanga.
Amekipata cha moto.
Ndio.
Hawa EF ni mabwana wa Yanga.
Ndio.
Kila mwaka Yanga anafia kule.
Lazima mpe.
Kila mwaka Yanga anafia Mbalali kule kwenye mpunga. Sisi ni Simba, tumemwonyesha ukubwa wa Simba.
Alafu mimi nina jambo.
Wana miaka 4 ujue, tumewafunga nje ndani nje ndani. This is Simba. Tunasubiri tarehe 5 dabi.
Zamu yake.
Dabi hiyo zamu yake. Leo tumemgongea bwana wake, tumemlipia kisasi. Wao alomfunga kule. Sisi
Kule kafanya kitu kibaya.
Haiwezekani.
tumemfunga hapa. Tarehe 5 tunamfunga Yanga hapa, bado tunaongeza ligi.
Nini kinawapa jeuri? Nini kinawapa jeuri kuwamfunga Yanga tarehe 5?
Akina kumpiga shemeji imetupa jeuri, kumpiga shemeji yetu imetupa jeuri.
Kwa nini shemeji?
Yaani natupigia dada yetu. Yaani natupigia dada yetu Mbeya. Ameenda kumzalisha kwenye shamba la mipunga dada yetu. Kwa nini tuna wivu na dada yetu?
Dada yenu ni nani huyo?
Dada yetu tunamjua. Yupo Jangwani pale sasa hivi.
Mnaimba nyimbo gani hiyo?
Wamempiga dada shemeji. Shemeji. Wamempiga dada shemeji. Shemeji. Wamempiga dada shemeji. Mashemeji. Hiyo ndio nyimbo yetu tunayoimba kwa sasa. Hiyo ndio nyimbo yetu mpaka tarehe 5.
Hii nyimbo itakuwa mpaka tarehe 5.
Hiyo ndio nyimbo yetu.
Hiyo ndio nyumba yetu.
Hiyo mpaka tarehe 5 ndio nyimbo yetu.
Ndio nyumba yetu.
Hatuachi na tutaimba.
Hatuachi.
Tutaongeza siku tarehe 6, tarehe 7. Ndio tutaacha kuita nyimbo hiyo.
Wengine utaimba usiku.
Tutaimba, acha bangi.
Usiku wa manane.
Acha bangi.
Wengine mtaanza?
Wengine utaimba usiku.
Acha bangi.
Usiku wa manane.
Nakwambia hiyo ndio nyimbo yetu, ndio tutaimba hiyo mpaka tarehe 7. Na hatuachi. Tukimburuza mtani hapa, tunarudi Mbalali kwa shemeji kuomba msamaha.
Hili kapu la magoli mangapi?
Magoli mangapi?
Tutarudi Mbalali kuomba msamaha baada ya kumburuza shemeji hapa, sawa?
Sabini ya Fili. Fili hapa na nani?
Tutakuja.
Baleke na Fili.
Jean Baleke, Moses Phiri, sawa?
Bitia Kongo, bitia Kongo, bitia Kongo, bitia Kongo. Bitia Kongo na Thiago hadi hapa.
Clatous Chota Chama.
Wapi Fili? Baleke wamefunga magoli. Fili tena ya Fili, Moses Phiri tulimisi sana uwepo wake. Moses Phiri popote ulipo, I love you. Bado tunakupenda sana mashabiki. Tuko pamoja na wewe.
Saluti kwake, saluti kwake, tuko pamoja naye.
Bado lazima tarehe 5 waue.
Hizo ni salamu, hizo ni salamu za tarehe 5.
Hiyo ni ya Mungu.
Wajiandae, tumeenda kujipanga, lazima tumkalishe mtani hapa, atake asitake, tunamdhihirishia ukubwa wetu.
Wewe shabiki wa Yanga, huyo hapo.
18.
Shemeji, shemeji.
Wanaita shemeji, wanaita shemeji. Twende. Kwa nini wanaita shemeji? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Dada, dada.
Kwa nini?
Mwache dada ongee.
Kwa nini?
Mwache dada ongee.
Sasa naitwa dada, mimi nitaongea nini?
Mwache ongee dada.
Mimi naitwa dada, nitaongea nini sasa?
Mwache ongee. Mwache ongee. Mwache ongee. Ndio tunaanza kuwasambaratisha. Ndio tunaanza kuwasambaratisha mdogo mdogo. Yule kakimbia na wengine watakimbia, na bado na watakimbia sana, na watasubiri tarehe 5 bado wameanza kukimbia na kimbia na mashabiki. Lazima aje, lazima aje, kwa nini asije? Lazima aje kuona shughuli tuliyofanya pale Cairo Misri. Ile shughuli tuliyofanya Misri, ile shughuli tuliyofanya hapa Mkapa, sawa, zidi ya kucheza na Waarabu, lazima makocha wote waje. Lazima waje kuitazama timu bora Afrika. Hatujapoteza mchezo hata mmoja mpaka dakika hii unavyozungumza. Lazima waje kuangalia tunacheza vipi mchezo wetu. Tarehe 25 wajitathmini, tarehe 5 wajitathmini.
Lakini Simba imeonyesha kwamba kila mkishinda lakini mnakuwa mna score zaidi magoli. Hiyo kwenu mnaichukuliaje? Mnaweza mkapoteza kwa mtani wenu?
Kusikoa magoli hiyo ni benchi la ufundi litaenda kuzungumza ili tarehe 5 hayo makosa yasijirudie. Tunaliacha swala la benchi la ufundi na tumelipigia kelele na wameliona kwamba tatizo liko sehemu fulani. Tumeruhusu sana magoli msimu huu. Yaani backline yetu imeruhusu sana magoli mengi sana msimu huu.
Kwa hiyo mnalichukua kwamba hilo ni kama homework ambalo mtaenda kulifanyia kazi kwenye mechi ya tarehe 5.
Hiyo ndio homework tunaenda kuifanyia tarehe 5 ili tusiweze kufanya makosa kama ambayo tunafanya siku hizi.
Ndio sasa kimelipwa.
Imelipa. Kimelipa. Wewe umeona hicho? Hapo ni wachache sana ambao hawamuelewi Robertinho. Lakini sisi tuliocheza mpira hata ule wa makaratasi, kocha Robertinho.
Phiri amekaa nje kwa muda mrefu lakini leo kapewa nafasi, amescore goli. Kiwango chake Phiri unadhani kinastahili kweli kukaa nje au mwalimu Robertinho ana akili zake zaidi?
Kocha kama kocha ana mipango yake zaidi. Yeye ndio ana game plan, yeye ndio anajua mwanzishe nani na nani yuko kwenye kiwango chake. Bwana anatazama kwenye mazoezi. Naangalia mtu fulani nikimtoa atanizalishia kitu fulani na mtu fulani nikimweka kwenye nafasi fulani atanipa matokeo fulani. Ndio maana nafasi fulani umemwona Moses kapata nafasi, kaingia kaitumia.
Na taitumia zaidi, ila Robertinho tunamappreciate, tunamkubali sana.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba na neno moja kwa mashabiki wa Yanga katika mechi ya tarehe 5 hapa Jumapili.
Naongelea upande wa mashabiki wa Simba Sport.
Wa Yanga hutaki sasa unapata la kwao. Kwa nani?
Wale madada zetu siwezi kuwazungumzia. Mimi taarifa nayowapa sawa, nayowapa mashabiki zangu waanze kutamba leo mpaka tarehe 7. Tarehe 5 tunampiga, tunatamba mpaka tarehe 7 na tutaomba ruksa kuzunguka jiji zima, afu tutaenda kuvua samaki kule.
Hapo mkimfunga tu Yanga.
Yaani tutamfunga na taki astaki, lazima tumfunge. Iwe siwe, lazima atasema na tutambamiza. Na hiyo si sure ipo. Tumejiandaa, tumejipanga. Good sana.